Haya maisha ya duniani, sijui kwa nini mtu anaweza akaishi bila kuamini Yesu. Yaani unakaa chini unajiuliza, hawa wanaoishi bila Yesu wanaishiishije? Kwa sababu dunia bila Yesu ni mbaya sana.
Amen.
Kwanza, kukaa bila Yesu huna usalama.
Iko kweli.
Kukaa bila Yesu huna amani.
Amen.
Kukaa bila Yesu wewe ni mtu wa matatizo tu. Kukaa bila Yesu kila mchawi atakuonea.
Iko kweli.
Kukaa bila Yesu huna matumaini yoyote baada hata ya kufa.
Amen.
Kwa hiyo maisha pekee mazuri ni kuamini Yesu Kristo. Ndugu, unaitwa nani jina lako?
Wilonja.
Ndugu Wilonja, karibu sana na Bwana akubariki.
Amen.
Amen, amen. Kama kawaida mtu anapotoka mahali fulani na kwenda mahali fulani anaambiwa sheria za kule anakokwenda.
Amen.
Kuna wandugu zetu kule kambini ambao wanapelekwaga Ulaya. Sasa kabla ya wao kwenda kupelekwa Ulaya, wanabebewa mahali, wanaambiliwa maisha ya kule Ulaya, wanaambiliwa huku Ulaya ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Kwa hiyo ukikubali kwenda Ulaya, usibebe tabia zako za kibembe Ulaya. Ukizibeba Ulaya hutaweza kuishi Ulaya. Wanaambiliwa Ulaya hapana kupiga mtoto, na sisi huku mtoto akileta ujinga fimbo, lakini kule hakuna kupiga mtoto.
Amen.
Ulaya hata mtoto aje afanye uzinzi ndani ya nyumba yako msalo, eti usimpige. Lakini sisi hapa ukifanya hivyo tunakuchapa fimbo. Kwa nini? Wanaambiliwa sheria za wapi? Za Ulaya ambako wanakwenda. Na huyu ndugu ametoka katika dhambi, leo hii anaamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake.
Haleluya.
Lazima na sisi tumwambie amen, sheria na kanuni za huko anakokuja ili aishi vizuri.
Amen. Amen.
Wale wanaoenda Ulaya, asipoheshimu sheria za Ulaya watamfukuza, watamrudisha Afrika.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu hakutii sheria za kule anakoenda. Na wewe pia mpendwa, umetoka katika ulimwengu wa giza, amen, umekuja katika ulimwengu wa nuru, sababu Yesu Kristo ndiye nuru.
Amen. Haleluya. Haleluya. Amen.
Umemkubali Yesu awe mwokozi wako, umemkubali Yesu awe Bwana wako.
Haleluya.
Hauwezi ishi huku kama ulivyoishi kule. Yaani hizi ni eneo mbili tofauti.
Amen.
Jinsi ulivyoishi gizani si jinsi utaishi katika nuru.
Amen.
Ndani ya Yesu nous avons des lois et des principes. Nous sommes dirigés par des règles.
Amen.
Na hizo kanuni nous sommes obligés de les respecter.
Haleluya.
Na usipotii hizo kanuni, Yesu atakutema.
Amen.
Haleluya, semeni amen.
Amen.
Unapokuja kwa Yesu, haleluya, jambo la kwanza, Yesu awe wa kwanza katika mambo yako yote.
Amen.
Sasa le principe numero 1.
Amen.
Unasikia ndugu? Hivi jinsi umeokoka, unakubali Yesu Kristu kuwa Bwana na Mwokozi wako katika njia zako zote, katika mambo yako yote, Yesu awe wa kwanza, hapana wa pili, hapana wa tatu, awe wa kwanza.
Amen.
Kama una kazi, katika kazi yako Yesu awe. Yesu akija kwa mtu anatakaga amtawale kabisa yeye hote.
Amen. Amen.
Unasikia mpendwa? Kuweka Yesu wa kwanza katika mambo yako maana yake nini? Maana yake kutii neno lake yeye Yesu.
Amen.
Unasikia mpendwa? So katika kila jambo utakalolifanya unachunguza, je, ni neno la Mungu? Na lolote ambalo si neno la Mungu unaachana nalo. Huko ndiko kuwa Mkristo. C'est ça être un chrétien.
Sasa
Huwezi kuwa Mkristu mkono huku mguu huku, hapana. Soit tu es vraiment un chrétien, soit tu es vraiment un païen. Ndo haya Au uokoke kabisa na uokoke kabisa kabisa, au usiokoke kabisa na uwe mpagani, uwe mchawi, uloge, uibe na ukifa uende kuzimu, au uokoke kabisa, uachane na mambo ya ulimwengu.
mawili.
Lakini Mkristo nusu, hapana. Haleluya!
Amen.
Huku sisi Mungu wetu ni huyu ni umoja tu, na jina lake anaitwa Bwana Yesu Kristo.
Moja. Amen.
Unasikia mpendwa? Hatuabudu mwanadamu. Naamini Mungu ni mmoja wa kweli, na huyo Mungu wa kweli ni Yesu Kristo.
Amen.
Tunaamini Yehova wa Agano la Kale ndiye Yesu Kristu wa Agano Jipya. Hatuamini kwamba kuna wamungu watatu, hapana. Tunaamini kuna Mungu huyu ambaye alifanya kazi katika nyakati tatu tofauti.
Moja.
Huyo Mungu mmoja akaitwa Baba wakati wa uumbaji. Huyo Mungu mmoja akaitwa Mwana wakati wa ukombozi. Mungu alengene. Na huyo Mungu mmoja akaitwa Roho Mtakatifu wakati alipopata nafasi kukaa ndani ya mwanadamu. Lakini ni Mungu huyu aliyefanya kazi katika nyakati tatu tofauti.
Mmoja
Sasa huyu Mungu, sababu Mungu sio jina. Amen.
Amen.
Ndio maana Musa alipokutana na Mungu aliambia Mungu hivi, wana wa Israeli wataniuliza jina la huyu Mungu ni nani? Ina maana Mungu anakuaga na jina.
Amen.
Ndo Mungu akaambia Musa, utaambia wana wa Israeli ya kwamba mimi niko ambaye niko. Kwa tafsiri nyingine Yawe. Ndo wakatafsiri ile Yawe, sababu ilikuwa inashinda kutamka, wakaitamka Yehova, lakini ni Yahawe. Amen. Sasa huyo Mungu ule Yawe wa Agano la Kale ambaye alikutana na Musa katika kile kijiti cha moto, ndo akavaa mwili ule Yawe. Ule mwili ambao Yawe alivaa ukaitwa Yesu. Na ule Yesu ndo ule Yawe akamfanya Yesu kuwa Kristo. Kristo maana yake roho, ndo maana ya Kristos. Kwa hiyo Yesu ni nani? Yesu ni Mungu aliyevaa mwili. Ndo maana Matendo ya Mitume inasema kwamba Mungu amemfanya Yesu mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo.
Amen.
Kwa nini alifanyika kuwa Kristo? Kwa sababu ule roho wa Yawe alikuwa ndani yake.
Amen.
Kwa hiyo lugha nyingine, Yesu ni nani? Ni Mungu aliyevaa mwili. Unaona tunavyoamini sisi eh? Alivaa mwili kwa nini? Ili kuja kukomboa wanadamu. Amen.
Amen.
Sisi huku tunaamini hivi, nabii mkuu wa wakati huu wa Laodikia ni mmoja tu, jina lake anaitwa William Marion Branham. Hivyo ndivyo tunavyoamini. Hawa wengine wanazukazuka huko, sijui wanani wanani wanani. Amen. Sisi tunaamini nabii ni mmoja tu, na lolote ambalo utahubiri lazima liambatane na neno la wakati alilolipitiwa na Mungu ndugu yetu Branham.
Amen.
Tunaamini ndugu Branham alipewa na Mungu neno ili kuandaa bibi harusi kwa kunyakuliwa. Tunaamini hivi kama vile gisi Yohana Mbatizaji alivyoandaa kuja kwa kwanza kwa Yesu.
Amen.
Tunaamini ndugu Branham na yeye ametumwa na Mungu ili kuandaa kuja kwa pili kwa Yesu, na huko kuja kwa pili kwa Yesu ni kunyakuliwa. Unasikia jinsi tunavyoamini huku ndugu eh? Tunaamini hivi sisi, baada ya kutoka katika dunia hii, mauti haibadili mtu. Unasikia ndugu yangu?
Amen.
Mauti inabadili tu eneo, sehemu ya kuishi, lakini utabaki wewe ule ule. Kwa hiyo jinsi ulivyo Mkristo hapa, baada ya kufa utaendelea kuwa Mkristo. Hatuamini eti ukishakufa yani unageuka mtakatifu. Kama ulikuwa mwizi utaendelea kuwa mwizi na utaenda kuzimu, na kama ulikuwa Mkristo utaendelea kuwa Mkristo na utaenda mbinguni. Amen.
Amen.
Ni mengi sana ambayo tunayaamini. Utaendelea mengine kuyasikia, kufundishwa, kuonyeshwa kadiri jinsi unavyoendelea katika imani. Tunaamini ili uitwe Mkristo kamili lazima uzaliwe mara ya pili na lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu huwezi weza hii safari. Hii safari ni ngumu, hii safari ni nzito, hii safari ina milima, ina mipando, ina miteremko.
Ngumu. Amen.
Lazima Mungu akushike mkono, atembee na wewe, akuongoze pa kuenda.
Ndio. Amen.
Mungu asipokushika mkono huwezi weza. Amen.
Amen.
Na unapaswa ujue hivi, sisi kama sisi, amen, amen, haleluya.
Amen. Amen.
Una urafiki na wapagani.
Amen.
Mungu wa frere, haimaanishi eti hutasalimia mtu. Ah, ah. Lakini mtu kama ni mpagani hawezi kuwa rafiki yako wa karibu, kwa sababu atakushawishi kukuingiza katika mambo mabaya.
Amen.
Shiu, sisi hatuangaliage mpira, oh Manchester, oh sijui Barcelona, oh sijui nini. Sisi hapana.
Kama ulikuwa unaangalia mpira hivi, kuanzia leo unaisha.
Sasa.
Sisi hatuchezi karata hizi, karata hizi pap.
Amen. Mm.
Sisi hatuchezi dame, sisi hatuchezi ludo, sisi hatuchezi ile michezo ya bahati nasibu ya kwenda ku
Kabisa.
Eh.
jeu d'argent.
Mm.
Muchomosha bilali pariko tatocho ina pariko na pia anakataza sana hiyo michezo ya bahati nasibu.
Pari. Mm. Bope kabisa. Amen, amen, amen. Amen.
Kwa hiyo frère achezaki pariko o Mungu ao frère.
Ipari.
Kwa hiyo sisi hatuparie. Amen.
Amen.
Becho nabo watizoshile frère apani watapitola vitu vya koma ono frère ajisea wala ai uno vitu vya koma
Ole frere Eh.
Kwa Yesu.
hapana izame iwa Yesu ono
Eh.
Amen.
bino toshibo mwana mebisao ya wa Yesu bino
Sasa.
Sheria cha Yesu.
Bwela.
hapana mbato ole na pitola bo ange mbato ole na sengle ole mbato watabya ngeni tona gisi ba frère bote banavala hapa
Tunasema kabisa kabisa.
Ndio.
omona le ntole na pitola bino omona bino ni na pitola. Amen.
Amen.
Hatuwezi vala ile kwa sababu tunaamini katika utakatifu wa mavazi.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo sisi utakatifu wetu ni wa ndani na nje pia.
Na nje pia.
Na manguo.
Haleluya.
Unasikia ndugu?
Amen.
Ndugu, wakati unavaa lazima ujiheshimu, ujiangalie, je, hivi nina represente Yesu? Hata nywele zako unapaswa ujiheshimu pia.
Ndio.
Hapana kuweka vinywele sa mzazi ya madredi nini, Mkristo hivi vinaanguka anguka huku oletenso chiwemo.
Ita madredi madredi hapana.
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 Bimandevu unaacha bimandevu huku unakuwa sa mvuta bangi. Hapana. Unaona kule ndugu Mkristo unavaa mavazi mazuri, hapana bupantalo bwa kuishia humu, hapana bule, hapana bwa kubana, hapana debedesha.
Ule utabanga.
Mukaba inakamataka mkiuno vizuri.
Kamata kabisa.
Abatomna bunda kama wa frere omona mo tenga tenga ucho.
Ndio, ndio.
Wai.
Sasa wabe mkaba yako isha kwa mwe. Unaona tabia kidogo tena.
Diwana yana.
Hiyo ni mivalio ya upagani.
Amen.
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 Sababu hii ndugu umekuja hivi ni dunia nyingine. Hii ni dunia nyingine tofauti na kule ulikokuwa.
Amen.
Kwa nini ni tofauti? Sababu tunakuandaa ili ukutane na bwana harusi, na lazima andaliwe kanisa takatifu ambalo halina uchafu, na hilo kanisa ndo wewe.
Amen. Amen. Amen.
Ndo maana hili neno lazima likuandae, likutengeneze, likuchongechonge. Umeshaoa?
Hapana.
Tona konda eh? Okay, shiungwa sasa. Si wewe uyaoa?
Ndio.
Okay. Hatuamini wewe kwenda unafatafata mabinti.
Mm-mm.
Unafika hapa nakupenda.
Kupenda.
Unafika hapa nako nakupenda. Hiyo kuanza leo hivi kwisha.
Kwisha.
Kwisha kabisa.
Mungu abio tata eh?
Ndio.
Ehe. Ikifika wakati wa wewe kuoa kuna utaratibu.
Ndio.
Amen.
Sisi hatuowi ovyo ovyo. Kuna utaratibu uliwekwa na neno.
Ndio.
Ehe. Sababu ukioa ovyo ovyo utaenda kuzimu.
Eh.
Amen.
Nadumbukia.
Na pia anasema ya kwamba ukioa vibaya unaanza kuishi kuzimu ungali duniani.
Hapa hapa.
Amen.
Mwanamke mbaya eti ni mbaya kuliko shetani.
Kabisa kabisa.
Unakonda matana wasona ocho matana ocho asoni yete shetani. Si ajabu hii.
Ajabu.
Eti kuna vitu vyenyewe wanawake wanafanya mpaka shetani mwenyewe anasema
Shetani anachoka.
hata kama mimi ndio shetani lakini huyu pocho haita ile. Si unaona kule sasa.
Amen.
Kwa hiyo lazima uoe vizuri kwa utaratibu wa neno,
Haleluya.
Amen, amen.
ili kwamba maisha yako ya uzima wa milele ilindwe.
Amen.
Hii yote haiko eti mbona mko na masheria mingi, mko na haziko sheria mingi, ni kwa ajili ya uzima wako frere.
Sheria za mbinguni.
Amen, amen, amen.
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 Na haya yote mambo haya ukiyatii utaona utatembea vizuri, lakini ukianza buguruguru no watapitola hapana, noyo inampela nichobona onda Flambeau raha.
Kabisa. Ina
Si hatuna upendo wowote na Flambeau raha.
kabisa hakuna raha.
Sababu gani? Hata ile mpira yenyewe yao wanacheza, siko na madawa.
Ndio.
Wewe unye kama wanakuwa na madawa mule, banaenda lala kule
Ozi.
Ndio.
Ozi.
kulokale kama lokale
Ndio.
Kibao.
bako kulabo nini vitu vya madawa tu, kisha unaenda kama mule, oh, anafunga, oh, anafunga, unashangilia shetani.
Ozi. Shetani.
Na Biblia inatufunulia ya kwamba eti watu wanaoshangilia mpira wanaenda kuabudu Mungu hewa, sababu mule mkabumbu munakuaga tu hewa.
Kabisa kabisa. Tulizo.
Hewa.
Hewa.
Kwa hiyo munaenda kufanya ibada la sanamu la Mungu hewa bila nyie kujua. Ndio maana sisi hatuangalie mpira na hatuchezi mpira na hatushabikie mpira.
Ndio.
Hata Kongo ibebe Coupe du Monde hatuwezi shabikia. Sie timu yetu ni moja tu ya Yesu Kristo.
Haleluya.
Awitekato nako bilo onde kipe bene. Bilo onde kipe bene.
Nashabikia nani? Nashabikia Real.
Real sasa binolwa wabi. Hivi Real yako inabakia moja tu, ni Yesu Kristo.
Amen.
Wewe na Real binaisha.
Kabisa.
Bale bajwere ya Real banakujua. Tabija tao atasholo obe tabichewe. Na tabashi manyake obe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini Yesu wetu anakujua. Kwa hiyo mpendwa, haya maneno yapate nafasi ndani ya moyo wako.
Haleluya.
Karibu sana katika familia hii ya waaminio.
Amen.
Sisi Mungu wetu ni Yesu Kristo peke yake.
Amen.
Mambo ambayo unapaswa kudumu nayo baada ya kubatizwa. Ndio hapo nilitaka tusome Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume hapa sura yake ya 2. Haya mambo yadumu na wewe. Yadumu na wewe, yadumu katika maisha yako. Mstari wake wa 37. Walipoyasikia hayo wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Ndio jambo la kwanza hilo katika kubatizwa, ni kutubu. Hivi wewe utatubu hapa hadharani mbele ya watu wote? Longe otenda boolo. Na hii inasaidiaka hii.
Amen.
Inasaidiaka.
Shetani mjue.
Na najua ndugu mmoja, huyo ndugu alikuwa ashapangiliwa aende abatizwe kesho. Kufika ile siku usiku, tate yake alikuwa ngali tate jeune. Tate yake akaanza muwinda wazini na yeye. Anamuwinda, anamwambia njoo tuzini, njoo tuzini. Yeye akaambia tate yake hapana, nitaenda batizwa kesho. Asema kubatizwa gani ile, njoo tuzini. Sasa njoo akaambia tate yake hivi, tutazini, lakini kule kubatizo yao kule wale babwana banasemaka hivi hadharani, ina maana hivi tukizini hapa No yo atenda mbeshe, hapana.
Nitabisema.
Tusizini na wewe. Wende. Utaweza nisema sema sababu kule banasemaka mpaka niseme. Na hivi eti nitakutaya na jina kule kwa kanisa yao.
Kusema wazi kabisa.
Ndio vile. Hapana, tusizini, wende. Wende ubatizwe. So hiyo nayo ikasaidia.
Ndio.
Amen.
Huyo ndugu akaja akatushuhudia hivyo. Akasema wandugu, hii kutengeneza hadharani imenisaidia. Nilitaka zini. Hivi kisi nakuja kunibatiza hapa. Hivi usiku ya leo nilitaka zini. Sasa nikaambia ule tate eti tutazini, lakini uyue kesho kule kukanisa.
Nitaenda kutaja jina yako.
Nitasema Mungu anisamee, nilizini na tate fulani.
Taja jina
Na no tendo lobe china. Ule tate akasema hapana, sitazini na wewe tena. Wewe ndio kanisa yenu inaweza uwa watu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo jambo la kwanza ni kutubu.
Merci Seigneur. Ndio.
Ndio hivi na wewe utatubu hapa hadharani.
Amen, amen, amen.
Unasikia ndugu? Ehe. Kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Shiungwano sasa 42 wakawa wakidumu. Mungu asa frere.
Amen.
Sasa haya ndo mambo wewe utadumu nayo baada ya kubatizwa.
Amen.
Kwa hiyo baada ya wewe kubatizwa sio tena sembere sembere baraka, uko Kalinga Noro, uko Kumatongo, uko wapi, uko Mwandiga, nilishabatizwa bope ole achi. Kuna kazi ya kufanya baada ya kubatizwa. Shiungwa sasa. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume, jambo la kwanza hilo. Kwa hiyo wewe lazima udumu katika nini?
Fundisho la mitume.
Na fundisho tunalipata wapi kani?
Kanisani.
Kwa hiyo usichelewe wapi kani?
Kanisani.
Ili usikie nini?
Ndisho.
Fundisho. Uishabatizwa tena unaanza chelewa. Hivyo utadumu katika fundisho?
Hapana.
Aha. Na unapaswa ujue tunakusanyika mara 4 kwa wiki. Mara hii 4.
Mara nne.
Tunakusanyika siku ya tatu. Ni siku ya ibada, ni siku ya maombi. Hapana kuchelewa chelewa kwa maombi.
Ndio, ndio.
O Mungu wa frere. Tunakusanyika siku ya tano. Tunakusanyika siku ya sita na tunakusanyika siku ya Jumapili. Ndo siku 4 kwa wiki. Na hizi ibada hapana kuchelewa ibada hata hii. O Mungu wa frere, ichelewa male maosa.
Omangu kusanya achose kila inga. Amen, amen.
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 Wakidumu katika fundisho la mitume, jambo la kwanza hilo. La pili, na katika ushirika.
Amen.
Mungu jambo la abelewa, eh? Ushirika siye kwa siye.
Amen.
Kwa hivyo unapaswa udumu na wewe katika ushirika.
Ushirika.
Hapana sema obocholo obongwa Mungu yawalolana. Wachola wane biru mwike wane. Kalinga noro oja. Ola tu kalinga noro oja watoche olochiwa. Amen. Waula amzi ya mboka ano he sawa. Wiki ono bwana. Oja obanda malala. Wanji manyafasi chabato amula mabato. Aba frere misao beni inoja frere walo batizwa labda tabasi manyo watende inoja frere walo batizwa dimanche balombola ni bangu etu shirika ndini shimo twana achwa nanja ushirika balombwela bino.
Ndiyo. Amen. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kabisa kabisa.
Nanja mushirika mongo twashuhudiwa ikambo watu wajata na chenge ata chenge na nyama ona sango chwa waja tu
Amen. Kabisa.
Yo, ulya nose.
ushiriki ndola wangene.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Mushirika ndo na wale na njala na wao la watu apika baadi na watu wala lopala mushirika mule vya kiroho na vya kimwili.
Na watu waja Ndiyo. Sasa. Yose.
Amen.
Onato apenda talo faranga mushirika.
Kabisa.
Mimi najua ndugu mmoja alikuwa mfuko bure, lakini mule mushirika ushirika, mtumishi wa Mungu unafika $20. Sema, bene bene ushirika wafa.
Papa.
Ndio mangu ya ushirika. Kwa hiyo ndugu, mushirika mko mambo mengi sana.
Kabisa.
Amen.
Usikose kufanya ushirika, ni neno.
Ni neno.
Amen. Amen. Neno.
Na katika kumega mkate tokyo oya meza oya beto kanisa.
Amen.
Ndiyo, ndiyo.
Ola kalusuku tuto oya meza. Hapana osilya meza.
Kabisa.
Ole mo kanisa oya Bukavu apaste ninga ngato alya meza bo obocha apre obocha.
Itochibwa kabisa.
To alya meza mpaka lwai.
Mpaka lwa.
Otobwele kama ole mibi. Otobwele.
Uwele sababu.
Ibacho eta Bukavu anzeninga. Usipokula meza, hata kama ulikimbia, kuku ndugu mmoja alikimbia meza kule kwa Bukavu. Akatoka akasema meza ni dimanche vendredi akakimbia. Pastor akakamata simu akampigia. Frere, ulikimbia meza.
Uko wapi?
Uko wapi? Utuambie kama uko mzinzi tukuombee. Hapana kukosa kula meza.
Amen.
Sawa frere. Ila meza yako koma usoje na wilole muntema.
Uichuje kabisa.
Hapana jana to mnyongo mnyongo mnyongo. Upata shida. Katika kusali maombi.
Maombi.
Bukristo bila maombi huwezi weza. Haya ndo mambo ambayo unapaswa udumu nayo.
Ndiyo.
Amen.
Mafundisho, ushirika, kumega mkate na kusali.
Amen. Amen. Amen.
Mungu wa frere, ukizubaa katika hayo mambo ambayo nimekutajia, Ukristo utakushinda. Utabaki kama Mkristo Mkatoliki. Bakatolika hata Biblia atabaki o kanisa.
Abo.
Wewe ufike pale kanisa Bakatoliki ba mingi abaendake na Biblia tena. Yeye anajua tu Ukristo ni kufika pale kuile stati ya Mari. Anafanya hivi. Anasaulika kama ile ni mfuko ya sima balichanga na mchanga tu. Ndio bakaweka pale. Hakuna kitu pale.
Hakuna.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo haya maneno yapate nafasi ndani yako.
Haleluya.
Yadumu ndani yako.
Kweli kabisa.
Haleluya.
Amen.
Na yakubadilishe na yakufanye kuwa Mkristo bora zaidi.
Amen.
Bwana akubariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hivi tunaingia katika kipindi cha ndugu kutubu. Hapa tunatubu hivi. Mungu wa frere, utaanza hivi, unataja kosa, unaomba msamaha. Kama walo hivi, hapana kusikia hivyo.
Kwa hivi leo
Unasema tu Mungu anisamehe.
Ndiyo.
Amen.
Mimi ni mwizi. Niliiba moja mbili tatu. Mungu anisamehe na nyinyi kanisa munisamehe. Echo yao. Hapana usamisao yale historia tale yale. Wewe unaomba msamaha kosa. Sababu watu wengine mkutengeneza ama ondiro chansawe tibiji shide ijide fandre amo lwe tibija ewe talo ondieta enya eto isipokuwa yachule tu vivyo. Ungo mtiko ategeza kusema mie Mungu anisamee hii mambo sikupanga kuifanya, lakini tu shetani alinipitia. Vraiment Mungu anisamee gisi niliiba zile pesa, haikukuwa nia yangu na abenu omutete ole beni.
Haleluya.
Wewe sema Mungu anisamee niliiba pesa basi.
Amen.
Sisi tu tunaendelea na mambo mengine.
Amen.
Omondiro tanobole mibi. Ndi waiba bocho babeni. Bafaransa wanasemaka nul n'est sans raison. Taolo chuiba bila sababu. Kwa hiyo omba msamaha twende mbele. Kama ulizini, hapana kusikia boga. Frère Hase, tenda Mungu anisamee nilizini na fulani na fulani na fulani. Unasikia mtoto wa baba? Kwa hiyo unataja kosa, Unaomba msamaha, unataja kosa, unaomba msamaha, unataja kosa, unaomba msamaha, unasema Mungu anisamee na nyie kanisa munisamee. Na hawa watu wote hapa watainamisha vichwa, watakuwa wanakuombea wakati wewe huku unatubu, na utasema sauti kubwa ili watu wasikie. Apolo mbona vitu vya koma bo vitu vya koma ila kiyo wale.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo watoto wa baba tuinamishe basi vichwa. Ndugu, karibu, anza kutubu. Bwana akubariki na karibu. Hivyo hivyo wima tu.
Mungu anisamee kwa kosa.
Maisha yangu yote nimempa Bwana, nisiaibike milele. Amen. Maisha yangu yote nimempa Bwana, nisiaibike. Maisha yangu nawe katika Bwana, uwezaji wewe
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Haleluya.
Oh, ni wewe unayeita wana wako.
Amen. Amen.
Ni wewe uliyeita ndugu Wilonja.
Haleluya.
Ni wewe uliyemuita Bwana ili aingie katika zizi lako.
Amen.
Tunamwombea, umjaze Roho wako wa kweli, umjaze nguvu za Roho Mtakatifu.
Yes. Haleluya. Haleluya.
Hii safari atakapoiendea Bwana, atembee na mamlaka yako, atembee kwa ujasiri wako, asiwe mwenyewe Kristo, lakini umwongoze.
Amen. Haleluya. Haleluya. Yesu Bwana. Yes.
Ongoza hatua zake, ongoza mawazo yake, ongoza maneno yake, ongoza mafikiri yake, ongoza safari yake yote.
Amen. Yes. Haleluya. Amen.
Mwokozi, umlinde. Ibilisi atakapokuja, wewe ukampiganie.
Amen.
Shetani atakapomuwinda, Bwana ukasimame na yeye, ukampigania usiku kama vile mchana, asiwe mwenyewe.
Yes. Haleluya.
Chagua
Okay, karibu sana. Bwana akubariki. Simama hapo, wandugu watakuja kusalimia.
Chagua, chagua leo.
Mimi nachagua.
Chagua, chagua, chagua leo.
Mimi nachagua Masia. Chagua, chagua. Mimi nachagua Masia. Chagua, chagua. Mimi nachagua Masia.
Chagua, chagua, chagua leo.
Mimi nachagua Masia.
Chagua, chagua, chagua leo.
Mimi nachagua Masia.
Ewe baba, ewe ndugu, leo.
Chagua, chagua. Mimi nachagua Masia.
Ewe dada, ewe baba, leo.
Chagua, chagua. Mimi nachagua.
Ewe baba,
Chagua, chagua.
leo.
Mimi nachagua.
Chagua.